Lengo la mradi huu ulikuwa ni maagizo ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kwamba tunawapatia maji wakazi wa mji wa Namanga na maeneo ambapo bomba kubwa linapita kuelekea Namanga, especially kiwanda cha nyama ambacho kimejengwa tutakiona hapo mbele. Agizo hili tulipokea tangia mwaka jana mwezi wa 10, na nitoe shukrani kwa serikali ya awamu ya sita, baada ya agizo hilo aliweza kutupatia pesa kwa ajili ya mradi huo ambazo zinagharimu pesa za Kitanzania bilioni 6.6. Tunavyoongea maji yalishafika tayari Namanga, na maji hayo tunatarajia yatasevu watu zaidi ya 29,000 wanapata haya maji. Na zoezi linaloendelea kwa sasa ni kuunga maji kwa wateja. Tunataka maji yawafuate wakazi wa mji wa Namanga majumbani kwao, sio wa wenyewe watoke kufuata maji kwenye domestic point. Na vile vile kiwanda cha nyama ninavyoongea tulishakipatia maji tangia mwezi wa 4, wameshanufaika na haya maji tayari, wana maji kwa muda wa masaa 24.
Sasa moja kati ya mahitaji yaliyokuwepo kwenye kiwanda hiki cha Elia ilikuwa ni huduma ya maji. Sasa maji alipokuja Mheshimiwa Rais hapa mwaka jana tarehe 18 mwezi wa 10, walimuomba na akatoa maelekezo. Mamlaka yetu ya maji safi na usafi wa mazingira AUWSA ya hapa Arusha wamefanikiwa kuleta maji hapa. Hapa sasa pana maji ya kutosha, maji mazuri ambayo yanafaa kwa kazi za uandaaji wa nyama. Jambo zuri ni kwamba katika mradi huu ambao unatekelezwa kwenye eneo hili unalisha eneo hili la kiwanda, lakini katika mji mdogo wa Namanga ambako tayari maji pia yameshafika. Sasa kilichobaki sasa ni kuendelea kuyatumia na kukamilisha baadhi ya kazi ambazo zinaambatana na utekelezaji wa mradi huu. Hili ni jambo zuri. Kwa upande wa serikali ni kuhakikisha maeneo yote yenye mahitaji ya maji yanafikishiwa maji. Iko miradi mbalimbali inatekelezwa, huu ni mmojawapo nchi nzima, na serikali imejipanga kuweka fedha za kutosha kuhakikisha kwamba utekelezaji wa miradi hii, wakandarasi wanapotekeleza wanalipwa fedha zao. Hapa ninavyozungumza, mradi huu thamani yake ni zaidi ya shilingi bilioni 6 unaotoka hapa kwenda mpaka Namanga. Mkandarasi hapa ameshalipwa zaidi ya bilioni 4 na fedha sio tatizo. Kwa hiyo miradi yote itakamilika nchi nzima, miradi yote ya maji inayotekelezwa ili Watanzania wapate maji na maeneo ya uwekezaji kama haya pia yapate maji.
Kiukweli kabla ya maji haya kuja tulikuwa tuna shida sana ya maji. Tulikuwa kuna muda tunastopisha uzalishaji kwa ajili ya maji. Lakini tokea serikali imetusaidia tumepata maji baada ya mama kuzindua kiwanda, ilikuwa ni Oktoba, tulitaja shida zetu na challenge, akatusaidia kwa mpaka Machi ilipofika tulikuwa tushapata maji. Kwa hiyo saizi uzalishaji uko vizuri, hamna kwamba tunastopisha uzalishaji kwa ajili ya maji.
Mradi huu umeninufaisha kwa sababu kwa kipindi kirefu maeneo ya kule Kisongosi kulikuwa hakuna maji kabisa, tunanunua maji kwenye magari. Lakini kutokana na mradi huu tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru pia na Mama Samia kwa kutuona. Sasa hivi tuna maji, maji masafi tena maji salama.
Kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo ameona kuna ulazima na kuna umuhimu wa kumtua mama ndoo kichwani. Mheshimiwa, kama ambavyo zana na serikali imekusudia kuhakikisha kwamba wamama wananufaika na mradi huu, kwa sasa huwezi kumwona mtu katika eneo langu au katika mji huu akitembea kwa umbali kwenda kufuata maji. Watu wamekuwa wakipata maji kwa masaa yote.
Hii ilikuwa ni ndoto ambayo ndoto sasa imetimia kwa sababu tumepata maji ya uhakika kama alivyosema mkurugenzi wa AUWSA kwamba maji haya yatatutosheleza. Na ukiangalia sasa hivi uchumi wa wananchi wetu umekuwa kwa sababu kila mtu anachota maji kwa wakati. Ile zana ya kwenda kumtua mama ndoo kichwani kwa kweli imetimia kwa 100%.
Wakati mwingine watoto walikuwa wanahangaika kwenda makorongoni kuchota maji, ila kwa sasa hivi watoto wanapata muda mzuri wa kusoma kwa sababu maji yanapatikana shuleni kwa wakati. Kwa hiyo watoto wanakuwa wasafi na ufaulu wao na mimi utaongezeka kutokana na maji kupatikana. Kwa hiyo mimi kama mkuu wa shule naishukuru sana serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hii huduma iliyotuweza kutupatia, huduma ya maji. Imeweza kwangu, imenirahisishia kazi ya kuweza kutimiza majukumu ya kusimamia elimu badala ya kuanza kufikiria jinsi ya kupata maji.